Katika sifati Ukhti Salma, lakini pia kosa hilo hilo kalifanya Mama Salum, lakini kosa hilo hilo kalifanya Haji Mwanakatibu, lakini na kosa hilo hilo kalifanya da Maulidi kutoka Ntijani huyu Na kosa hilo hilo kalifanya Ukhti Khadija Haji Mcha.
Florida.
Hili neno tabaraka alladhi biyadihi, tayari hii neno tabara, hii ta ni nyepesi katika ra, Manake ta isivutwe na harfi ya ra, manake ikawa tabara ta ta jue ta.
Ndio.
Lakini wasomaji wengine tumewakutia hali ya kwa ile ta wanaitamka taba ta, yani ya Kiswahili Swahili.
No. Aiwa, ta ya Kiswahili Swahili, si ya Kiarabu.
Mtume anasema billaghni la arabi, sio? Isomeni Qur'ani kwa laghni ya nini?
Ya Kiarabu.
Ya Kiarabu, wa aswatiha, na kisha na sauti yake.
Wa aswatiha.
Tayari isije Qur'ani ikasomeka tabaraka ukaikata ta, iachie ta, wala haitaki kishindo. Tabara tabara, ta nyepesi. Tabaraka alladhi, tabaraka alladhi, isiwe ile taba ta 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 ta, isiwe ta ine katika hali hiyo hapo.
Tayeb.
Hiyo tukizungumza ta tunafahamu kama ta ina sifa ya hams tayari, ile jarayani nafasi inda nutqi biharf, ile hali ya kuvujika kwa pumzi pale ambapo kwamba inatokea hii harfi ya hams.
Ya hams, naam, sahihi. Ya hams.
Lakini ta tufahamu kama ina sifa ya shidda tayari, kwanza inatangulia shidda kisha inakuja hiyo hams, eh?
Tayeb.
Lakini ta tufahamu wapi inatokezea hii harfi. Inatokea tarafu lisani maa usuli thanaya alulia, yani inatokea ncha ya ulimi kuelekea meno yale katika maoteo, min usuli thanaya alulia, katika maoteo ya meno yale ya mbele ya juu tayari.
Tayeb. Al-ulya, ya juu. Tayeb.
Wakati wa kuitamka ta, dal, ta zinatokea hali hizo hapo, lakini inapishana kiuzito na kiuwepesi na hizo harfi wenzake, ambapo kwamba ta ni mzito zaidi kuliko ta tayari.
Kiwepesi. Tayeb.
Dal ni mzito zaidi kuliko ta, shanifahamu.
Sahihi.
Lakini ta haitegemei ta ta, haina sifa jahari.
Aiwa.
Maanake ina sifa hams, inapingana. Maanake hii inazuia punzi, jahari inazuia punzi, lakini hams inavujisha punzi.
Tayeb. Pumzi.
Maanake kinyume chake dhidduha ni alhamsi dhidduha aljahri, aljahri dhidduha alhams.
Aljahri diduha alhams.
Yani jahri kinyume chake ni alhams na hamsi kinyume chake ni jahri.
Ni jahr.
Harfi zilizosifika kwa sifa ya jahri hazitoweza tena harfi zile kusifika kwa sifa ya alhams.
Ya hams.
Lakini sehemu nyingine ni neno ni ikhfau hii kwa wasomaji, na hao hao wajitahidi katika ikhfau. Hao hao ndio wataja kina ukti nani huyu, ukti Salma Haji Mcha pamoja na Mama Salum huyu, lakini pamoja na Haji mwanakatibu pamoja na Da Maulidi naye, lakini pamoja na Khadija Haji Mcha pia nao wajitahidi katika ikhfau zao, zilikuwa zinapinda pinda kidogo wakati wanazitamka katika neno wa huwa ala kulli shay'in qadir, shay'in qadir tayari anasema wa huwa ala kulli shay'in qadir, ni shay'in qadir, iwe katika hali hiyo hapo.
Mcha. Tayeb. Tayeb.
Lakini katika sehemu nyingine hao hao tayari ma tara, ma tara mim, sio ma ma, soma ma ni ma ma, kama unavyomwita mamako mama, isiwe humwiti mama, humwita mama.
Kwa hiyo mama isiyo ya Kiarabu inakuwa Kiswahili sasa. Sio ya Kiarabu kwa mama.
Mama, mama, ummi, tayari ma tara, ma tara, tunaikuta mimu nyepesi, lakini na taa nayo ni nyepesi, lakini ra pia ni mzito tayari katika maeneo hayo.
Hiyo ya Kiswahili sasa. Ni nyepesi. Mzito. Tayeb.
Lakini ikhfau tulisema wajitahidi katika aya ya 4, min futu, min futu, min futu, yani itoke inda nutqi lmakharij, yani pale ambapo kwamba inatokea hiyo harfi ya yenyewe, maana yake ikhfau yake ndio inatokezea maeneo hayo hapo.
Tayeb. Makharij. Harfu yenyewe. Tayeb.
Lakini katika neno wahuwa, Wahuwa katika wasomaji hao hao, tukimwacha Sheikh Ali Amur tayari ambapo kwamba yeye katusomea kwa riwaya nyingine tayari, kwa riwaya nyingine manake hatuwezi kumkamata mashati, lakini katika hawa waliotuambia wana tusomea kwa riwaya ya Imam Hafs, wametuambia wahwa wahwa wahuwa al-azizul ghafur.
Tayeb. Riwaya nyingine. Tayeb. Ya Imam Hafs an Asim.
Hata wasomaji wengi utamwona mtu kahifadhi juzu 30 lakini anapita wahwa, ni wahuwa.
Wahuwa
Hilo ni kosa la itmami alharka,
harka. Tayeb.
Ni kosa la kutokuikamilisha harka hii. Hau inahitajika ikamilishe harka yake, wala isiye wahwa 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 tare wahuwa wahuwa, kama Sheikh Ali Amur tumemsikia wahwa tare kwa kiraa ambacho kwamba ikapita ni sahihi tare, lakini kwa hawa ambao kwamba wamesoma Hafs kwa riwaya ambao kwamba wameisoma Hafs, Hafs anapita wahuwa.
Tayeb. Ewa. Amesoma ni sahihi. Tayeb. Hafs.
Al-Imam Qalun naye wahwa kama yaqra Duri tare na wengineo tare, wajitahidi katika maeneo hayo, lakini tunaingia na ra zao hizi harfi za ra, harfi za ra pale ambapo kwamba ra inakuwa mwishoni kwake inamalizikia.
Tayeb. Tayeb.
Tunamuona huyu mama Salum huyu mama Salum, lakini pia na ukti wetu da Maulidi tare, ukti wetu da Maulidi huyu, lakini katika maeneo hayo ra zake shay'in qadir, re zake kidogo shay'in qadir anazifanya mzito.
Naam.
Kumbe ra hapa inahitajika wakati wa kusimama, kwa sababu unasimamia na sukun na nyumani kwake tunatizama kuna kasra, lakini na kuna harfi ya ulmatia tayari tunasimama ra yako tutaisimamia kwa hali ya uwepesi tayari.
Nyepesi. Tayeb. Sahihi.
Maana nyingi zake zinaonekana ra zake anazipita kwa uzito. Hilo ni kosa. Lakini na mtu mwingine hapa tukimalizia hao hao kwa siku ya leo, kwa maana nimefupisha ukti huyu ambaye akatusomea Warshi, ni kosa la wahua zile nishaelezea tayari. Imam Warshi naye anapita wahua, tofauti na Imam Qalun. Imam Qalun wahwa tayari, Imam Duri Abu Amr al-Basri ibn al-Ala wahwa, na Imam Duri Ali al-Kisai wahwa tayari. Lakini tunamzungumzia huyu Imam Warshi, Imam Warshi ni wahuwa wahuwa. Sheikh Juma ataelezea zaidi tayari.
Zaidi.
Lakini katika huyo huyo mtu ukhti Khadija Haji Mcha katika aya ya tatu hii tee zake, maanake ile sifa ya hams haikupatikana, manake imepotea wakati alikuwa anasimama katika neno tafawut tafawut, yani akasimamia kwa shida peke yake, tafawut tafawut tafawut, manake ile hams, ile hali ya kuvujika kwa punzi, manake punzi kaidhibiti.
Imepotea.
Alipoidhibiti hii harfi kaipa sifa aliyokuwa si yake, manake kaidhibiti na kuizuia punzi isipuruchuke katika wakati wa kuitokea hiyo harfi, manake unaipa sifa ya jahri, hali ya kuwa tau haina sifa ya jahri.
Sio kwake.
Tukisema harfi za hamsi, fahathahu shakhsun sakat, tayari hizo ni harfi za kuvujika kwa nini?
Tayeb.
Kwa punzi. Wakati tunapozisoma harfi hizi basi tuvujishe punzi tayari.
Tayeb.
Tukisema qalqala, qalqala imeundwa na sifa mbili, imeundwa na sifa ya shidda pamoja na sifa ya jahri tayari, lakini tukaiona tau haimo tayari, tau haimo.
Naam. Tayeb.
Hamza tunasema imo kwenye sifa ya shida, lakini imo katika sifa ya nini? Ya jahri. Hamza imeshindwa kuweka harfi katika harfi za qalqala kutokana na maumbile yake. Kwanza hamza anafanywa tashil tayari, ajamiu tayari, ajamiu, lakini anafanywa ibdal tayari.
Tayeb. Naam.
Hilo kosa la mwanzo. La pili, la tatu, kosa la tatu, hamza siweke katika fungu la qalqala kutokana na maumbile yake, ana wenyewe wanaita ile kuzidika kwa nini sauti kwa haitoki, kigugumizi tayari, haiwezi kugongeka, maana yake ana kigugumizi.
Kigumizi.
Iqra bismi tayari unaikuta hamza inajizuia, maana yake pumzi hazikatiki.
Wenyewe kabisa.
Iqra bismi tayari, lakini tufahamu kama hamza nayo ina sifa zote za kuwa sifa ya qalqala, lakini tokea ilipoumbwa hii harfi imekataa kutokana na hali yake ambayo kwamba ina tau ina sifa ya hamsi.
Hali ya matamshi.
Haina sifa ya jahri, maanake tusilazimishe kuipeleka katika sifa aliyokuwa si yake.
Sio kwake.
Ndugu mtangazaji, inshallah kwa leo mimi nizungumze kwa hayo tu inshallah.
Tayeb. Sheikh Juma, Sheikh Saidi, la shaka unaweza ukatusomea ya hizo nne kabla hatujaelekea kwa Sheikh Juma naye kutupa ufafanuzi Tukimaliza inshallah.
Tukimaliza inshallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Asante sana ndugu mtangazaji, wasomaji pamoja na wasikilizaji wa kipindi chetu hichi kizuri cha Qur'an tukufu. La kwanza tuna mpongeza Maulid Uthman Maulid, alhamdulillah.
Naam.
Mashallah, amejitahidi kwa kiasi, lakini tunampongeza zaidi Ali Amur kutokea Mwera huko, alhamdulillah, mashallah.
Mwera Kibonde Maji la shaka.
Mwera Kibonde Maji, Allah mzidishie. Miongoni mwa nukta ya kwanza ya kuizungumzia katika usomaji wetu wa leo kulisomwa riwaya tatu. Riwaya yetu ya kawaida Hafs an Asim, riwaya ya Warsh an Nafi' na riwaya ya al-Imamu Duri an Abi Amr al-Basri.
Naam. Tayeb.
Lakini kulikuwa kuna maeneo tofauti tofauti, katika usomaji wa Qur'an tukufu. Tukiangalia katika aya ya kwanza kulikuwa kuna tofauti za aina tatu kwa mujibu wa wasomaji. Kulikuwa kuna neno wa huwa. Neno hili lina riwaya ya Imamu Duri an Abi Amr litasomeka kwa sukun wa huwa, lakini riwaya nyingine zilizosomwa litasomeka wa huwa.
Tayeb.
Lakini pia kuna neno shay litavutwa wastani wa haraka nne kwa riwaya Warshi an Nafi'. Lakini pia kulikuwa kuna aya ya pili mim jamu, mimu sukun inda alhamza, mim sakna mbele ya hamza itavutwa wastani wa haraka sita kwa riwaya Warshi an Nafi' at-tariq ash-Shatibi au al-Azraq. Kulikuwa kuna maeneo mawili. Lakini pia tukiangalia mbele katika aya tatu kulikuwa kuna fatha, taqlil na imala katika herufi ya ra katika hiyo baadhi ya sehemu katika neno ma tara, ma tara, ma tare. Ina maana hapo kulikuwa kuna usomaji wa aina tatu: fatha katika ra, taqlil katika ra, imala sughra maana yake, na imala kubra katika ra. Fatha riwaya ya kawaida Hafs an Asim, taqlil ya Warsh an Nafi', lakini imala kubra ya Duri an Abi Amru kama tulivyokwisha kusikia.
Tayeb.
Lakini pia kulikuwa kuna tofauti katika aya hiyo, lam mbele ya ta kulifanyiwa idhar, yani ilisomwa hal tara, yani au hal tara, inategemea na riwaya yetu ya kawaida na riwaya ya Warsh an Nafi'.
Tayeb.
Lakini kulikuwa kuna idgham lam mbele ya te. Kwa hiyo ina maana tunapata kujua kwamba katika Qur'an tukufu kuna baadhi ya riwaya katika herufi tofauti tofauti kuna idgham tofauti tofauti.
Tayeb.
Hatari, ina maana miongoni mwa riwaya ya Ad-Duri an Abu Amru inasomeka hivyo na imala hapo imepatikana katika ra. Lakini kulikuwa kuna ile naqlu aya 4, thumma rji'i al-basara karratayn yanqalib ilayka, yanqalib ilayka kwa riwaya yetu ya kawaida.
Tayeb.
Lakini yanqalib ilayka, yanqalibi, ina maana hiyo riwaya Warsh an Nafi'. Miongoni mwa makosa ambayo yaliyomwangusha Khadija Hadi Mcha, ina maana miongoni mwa makosa yaliyomwangusha Khadija Hadi Mcha katika masuala ya kudhibiti zile hukumu za riwaya husika au usul, alisoma kama anavyosoma Hafs an Asim, yanqalib ilaika, ina maana ile itakuwa ni kosa kwa riwaya ya Warshi an Nafi'. Kwa hiyo kulikuwa kuna vitu tofauti tofauti katika usomaji wa Qur'an tukufu. Kwa hiyo cha msingi na cha umuhimu kuhakikisha kwamba tunadhibiti kwanza zile usul za ujumla, halafu tunadhibiti zaidi zile farshi kama itapatikana katika hapo mahala kiujumla. Lakini kimukhtasar kwamba kiujumla kwamba zile herufi nzito Zile herufi nzito zilikuwa mara nyingi zilikuwa hazikai katika nafasi yake zaidi, au zile herufi nyepesi baadhi ya muda zikiungana na herufi nzito kunakuwa kuna athari.
Tayeb.
Kama mfano katika neno katika herufi ya gha, wa huwa al-azizu, wa huwa al-azizu al-gha, wa huwa al-azizu al-ghafur. Ina maana mara nyingi herufi ya gha. Lakini pia katika hii aya ya kwanza alladhi khalaqa, ina maana baina kha na lam na qaf, kudhibiti uzito wa kha uwe katika kiwango kizuri ili usije ikathiriwa herufi ya lam, na pia kudhibiti uzito wa kaf, wa qaf iwe katika kiwango chake kizuri ili isije ikathiriwa na herufi ya lam. Baadhi mara nyingi ilikuwa haiko sawa. Lakini pia katika aya ya tatu kuna herufi ya sad, mfano farji'il basara, basara, ina maana mara nyingi hii sad kidogo inakuwa ule uzito wake hauko katika kiwango, unapuruchuka zaidi. Kimukhtasar, nahisi nishie hapa, wallahu a'lam.
Shukran sana, shukran sana.
Asante sana ndugu mtangazaji. Miongoni mwa mawiki yaliyopita tuliulizwa suala kuhusiana na masuala ya sakti Suratul Kahfi. Haji Mwanakatibu kutokea Kaskazini Unguja huko aliuliza suala hilo.
Naam, sahihi.
Naam, kimukhtasar kwamba tunapozungumzia sakti katika hii riwaya yetu ya kawaida, kuna alama maalum ambazo zinazowekwa katika mashaf. Cha kwanza, mfano katika Suratul Kahfi ilo neno la mwisho hapo kuna juu ya herufi ya jim alifu yake kuna sin, kisin chembamba.
Tayeb. Tayeb.
Hiyo sin maana yake ina maana ya sakti. Sakti itatumika iwapo tutaunganisha hiyo aya ya kwanza katika Suratul Kahfi na aya ya pili, ndio itatumika hiyo. Lakini kama hatukusimama hapo hapo itatumika almaddu iwadhu, kisimamo cha tanwini ya fathateni, wastani wa haraka mbili.
Tayeb.
Mfano Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Ina maana tutasimama wastani wa haraka mbili, itakuwa almaddu iwadhu.
Yeah.
Lakini tukiendeleza, yani tukiunganisha hiyo aya ya kwanza na aya ya pili, ina maana hapo ndo itatumika hiyo sin au hicho kisin kilioandikwa juu. Ina maana itasomeka hivi: Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyundhira ba'san shadida. Yani itasomeka hivyo, patapatikana sakti ya wastani.
Hup. Ya ustadh.
Lakini katika maeneo hayo, katika riwaya yetu ya kawaida, yapo baadhi ya maeneo yatasomeka hivyo kama Suratu Yasin, ipo eneo kama hilo, Suratul Qiyama na kadhalika Suratul Mutaffifin. Ina maana hizo itakuwa asaktul wajib, ingawa kuna asaktul jaiz nyingine katika maeneo mengine.
Tayeb.
Lakini mfano tusema kalla bal rana, itasomeka hivyo. Lakini cha kuzingatia na cha msingi zaidi kwamba hiyo itakuwa ni riwaya ya Hafs an Asim, lakini at-tariq Shatibi ndo tutatumia hizo alama. Lakini kuna baadhi ya tariqi riwaya yetu ya kawaida, mfano ya katika kitabu cha Qiraatu Sab'a cha al-Imam Abdurrahman bin Abi Bakar, at-tariq al-Farisi, ina maana hakutokuwa na sakti, lakini kutakuwa na sakti kila baada lamu ikawa herufi ikawa na sukuni mbele yake ikawa kuna hamza, kutakuwa kuna sakti. Ina maana mfano tukasema Suratul Insan, Mfano tukasema suratul Insan, a'udhu billahi minash shaitani rajim, hal ata 'ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura.
Tayeb. Naam.
Hapo hiyo ni riwaya ya Hafs an Asim, riwaya yetu ya kawaida, lakini at-tariq al-Farisi.
Naam.
Ingawa aina hiyo ya usomaji kuna baadhi ya riwaya zinaleta sakti, mfano katika riwaya au qiraa Hamza Habibi Zayat, riwaya ya Khalaf na riwaya ya Khallad, ingawa kuna tofauti. Hal ata ala, hapo kuna imala kubra katika ate, ina maana tutajua kwamba hiyo ni riwaya Khalaf anil Hamza, lakini ikawa ni Khallad hiyo hal, hapo hapana sakti. Hal ata ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura, hiyo itakuwa ni riwaya fulani. Ingawa pia kuna baadhi ya riwaya ukiingia ndani zaidi kama riwaya ya al-Imam Ibn Amir al-Shami, lakini qira Ibn Amir al-Shami, lakini riwaya ya Ibn Dhakwan. Lakini pia ukiingia ndani zaidi qiraa ya Yaqub, lakini riwaya ya Ruwais an Yaqub. Kuna baadhi ya tariki zinapatikana hivyo. Kwa hiyo tunaposoma Qur'an tukufu kuna vitu vingi ili tuijue hii tariki fulani au hii riwaya fulani. Kwa hiyo baadhi ya muda sio kila usomaji ambao utakaokuwa na sakti, huo usomaji tutasema kwamba huo ni usomaji wa Khalaf anil Hamza. Itategemea huyu msomaji amebainisha vipi au alitoa maelezo vipi katika kuanza kwake katika usomaji wa Qur'an tukufu.
Tutumie njia gani?
Kwa hiyo tukizungumzia haya masuala ya sakti inategemea na riwaya gani. Kuna baadhi ya riwaya sakti ni nyingi zaidi, lakini riwaya yetu ya kawaida al-aktharia maeneo manne, lakini pia kuna jaiz pia maeneo mawili katika suratu Tauba ukiunganisha ile sura juu yake, na pia kuna baadhi ya sura nyingine. Wallahu aalam. Mama Mansur kutokea Kazole
Tayib.
alizungumza yeye kuhusiana na katika suratu Kafirun katika aya ya 4,
Naam.
wala ana abidun ma abadtum, yani kuhusiana na hii ana wala ana
Dali wata. Tayib. Alizungumzia kiduara fulani kinachowekwa juu ya hiyo alif, inakusudiwa nini?
wala imekusudiwa nini? Imekusudiwa nini?
Tayib.
Kwanza tukiangalia Qur'an tukufu kuna kitu kinaitwa yale masharti matatu zaidi, masharti matatu ya kukubalika kwamba hii ni Qur'ani.
Naam.
Cha kwanza lazima silsila, cha pili ile mapokezi ni hayo silsila, lugha ya Kiarabu, halafu na la tatu ile
Isipingane na Kiarabu
yani uandishi tunasema rasa, afwan, ahsant, rasmi.
rasmi rasmi.
Kwa hiyo miongoni mwa tukiangalia rasmi al-Uthmani ina vitu vingi ndani.
Naam.
Rasmi al-Uthmani baadhi ya muda herufi imeandikwa wala hatuisomi.
Tayib. Wanasema naktubu wala naqra wa naqra wala naktub.
Naam, aiwa, wala naktubu, aiwa.
Kwa hiyo tunaweza kuandika tusisome na tunaweza tukasoma bila kuandika.
Tunaweza kuandika tusisome bila kuandika.
Tayib.
Na hapa tukiangalia, ina maana ukiangalia hizi rasmi, kuna rasmi tofauti tofauti. Kuna baadhi ya misahafu uandishi wake, kama mfano nikasema chapa ya India au nikasema baadhi ya chapa za Baghdadi kule, ina maana hii ana haina kitu chochote, imeachiwa.
Tayib. Nimeachiwa.
Kwa hiyo mwalimu ndo atakaye kubainishia kwamba wala ana abidu, haina kitu chochote.
Tayib. Tayib.
Lakini kuna baadhi ya misahafu inaikiwa kiduara. Kiduara hichi kina maana kwamba hii herufi haisomwi.
Haisomwi, naktub wala naqra, tumeandika la hatusomi.
Naam, aiwa. Naam.
Tayib.
Lakini Si alifu tu, kuna baadhi ya herufi, mfano kama wau pia, mfano katika neno ulaika hatuwezi tukasema ulaika, hatuwezi tukasema hivyo.
Ya herufi. Hata katika ile sura Kafirun, wala ana abidum ma abadtum, kuna ma abaditum.
Naam, hayo.
Sasa wadali hatukusoma lakini tumeandika,
Tukija maabadtum hapo, maabadtum, naam, hapo kuna kitu chengine
tufanya idgham, si ndio?
Sawa.
Lakini
ni kuna kitu chengine, kuna maelezo mengine, lakini hapo ni hivyo.
haya tayeb.
Lakini kuna baadhi ya herufi kama wau, mfano katika ulaika, hatuwezi tukavuta u, hapana.
Tayeb.
Lakini pia katika baadhi ya maneno mengine afa in, afa in, afa in inapatikana pia katika Suratul Anbiyai aya ya 34.
Al-anbiya.
Anbiyai kuna neno hilo, ipo yaun, lakini imekuwa kiduara,
Tayeb.
haitamkwi vile vile. Lakini baadhi ya maneno au baadhi ya maneno yamewekewa kiduara katika ule uandishi wake, lakini baadhi ya muda tunaitamka hata ile tuliyozungumza, tukasimamia ile neno, tukasimamia lile neno wala ana, lazima tuivute tukasimama, lakini tukipita hatuvuti, hatutovuta, naam, hatutoisoma.
Tayeb. Neno. Aiwa. Aiwa. Hatutovuta. Hatutoisoma.
Lakini pia kuna baadhi ya riwaya katika baadhi ya mifano, mfano katika Suratul Kahfi aya ya 29, ina maana kipo hicho kiduara kwa riwaya yetu ya kawaida tukaunganisha, hatusomi, lakini kwa riwaya nyingine tunasoma, kama riwaya ya Warshi an-Nafi' tunasoma mfano ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا.
Tunasoma. Tayeb.
Ina maana ana aqalla, lakini kwa riwaya ya Warshi ana aqalla
Inavuta haraka mbili.
inavutwa haraka sita. Naam, aiwa.
Sita, sita. Tayeb.
Lakini kwa riwaya Qalun wastan wa haraka nne, lakini itategemeana na wajhu. Lakini kwa qiraa ya Abu Jaafar pia tutavuta wastan wa haraka mbili. Kwa hiyo hivi viduara kimukhtasar kwamba baadhi ya muda vinawekwa havitumiki
Tayeb.
Kwa riwaya hiyo.
baadhi ya riwaya, lakini
Kwa mnasaba wa riwaya ambayo kwamba wataka kuisoma.
baadhi ya riwaya zinatumika.
Aiwa, kuna riwaya itakulazimisha usome, kuna riwaya itakulazimisha usisome.
Naam, aiwa. Naam.
Tayeb.
Kivipi kwamba kuna baadhi ya riwaya, kwanza riwaya zote ukisimama lazima usome, ukisimama ukaunganisha, ina maana hutosoma.
Ukisimama utazingatia riwaya yako sasa.
Naam, aiwa. Lakini kuna baadhi ya maneno pia ukaunganisha ukasimama husomi. Ina maana mfano katika neno watadhunnuna billahi dhununa, tukisimama kwa yetu ya kawaida na baadhi ya riwaya ilo neno litasomeka hivyo, lakini kwa riwaya au qiraa ya Abu Jaafar watadhunnuna billahi dhunun, kwa nuni yenye sakna, tupite tuunganishe, itasomeka hivyo hivyo.
No.
Kwa hiyo inategemea kuhusiana na hivi viduara.
Tayeb.
Ndio maana sasa mtu hasomi mwenyewe.
Kabisa.
Ndio maana Qur'ani mtu hasomi mwenyewe, vyovyote itakavyokuwa,
Inahitaji usomeshwe.
Sio ujue irabu tu.
lazima mtu aiwa, lazima mtu aweko mbele ya mwalimu halafu ampe maelekezo au maelezo, kwa sababu kuna baadhi ya misahafu zimo alama vizuri, alhamdulillah, mashallah, lakini kuna baadhi ya misahafu alama nyingine hazipo. Kwa hiyo mwalimu ndio akupe maelezo, hapa pako hivi, hapa pako hivi. Sio ni mbona msahafu umeandikwa hivi? Hapana, si mbona msahafu nimeandikwa hivi. Cha msingi cha umuhimu, mwalimu alinipa maelekezo gani kuhusiana na usomaji wa Qur'an tukufu.
Shukran, ni mengi, ni mengi sana.
Maelezo ni mengi na vitu ni vingi, lakini nahisi tuishie hapa, wallahu a'lam.
Muda unatuacha.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli walau kariha al-mushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. Walaqad makkannakum fil ardi waja'alna lakum fiha ma'aish qalilan ma tashkurun. Walaqad khalaqnakum thumma sawwarnakum thumma qulna lilmalaikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa lam yakun minas sajidin. Qala ma mana'aka alla takuna minas sajidin. Qala ma mana'aka alla tasjuda idh amartuk. Qala ana khayrun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Tunaondokea kwenye sura yetu hii ya 7 kwenye aya ya 10 leo. Allah anatukumbusha neema zake alizotuneemesha ambazo ndani yake mna uthibitisho na mna dalili ya kutambua uwepo wake na uwezo alionao. Kama binadamu anafahamu, anatumia vizuri akili yake, akizingatia aya hizi, mna ishara nyingi zinazoonyesha uwezo wa Mola Muumba. Lazima kiumbe amtambue muumba wake. Sasa kuna wengine kwa bahati mbaya wanasema hakuna Mungu kabisa. Sasa haya yanayozungumzwa hapa kayafanya nani? Ni suala la mwenye akili kujiuliza. Bismillahir Rahmanir Rahim. Walaqad makkannakum fil ardi, kwa hakika tumekumakinisheni ardhini. Tumefanya ardhi kwenu iwe makani, mahala ambapo pana uwezekano pekee wa maisha, uhai, pamefanywa ni juu ya ardhi yetu hii. Kuna sayari nyingi zinazofuatana na jua, zote hazina maisha, hakuna viumbe wanaoishi kama sisi. Viko viumbe ambavyo Allah mwenyewe tu ndo anavijua, lakini suala zima la maisha limewekwa hapa kwenye ardhi peke yake. Wanyama, binadamu, wadudu, ndege, samaki, nini, vyote tumewekwa hapa kwenye kijitufe kidogo cha ardhi, kwenye maisha haya ya muda. Tena kwenye maisha ya milele Allah ndo anakunjua ulimwengu unakuwa mpana, kila mtu anapewa kama ardhi mara 10, kila mtu mmoja aliyefanya vizuri. Lakini kwa sasa mahala pa maisha Allah kafanya juu ya ardhi hii tu, ndo anachozungumza. Sasa kwa wasomi wote wenye fani zote za taaluma walizingatia hilo tu moja, aliyefanya ardhi hii kuwa ndo mahala pa maisha ni nani? Jawabu itapatikana. Walaqad makkannakum fil ardi, kwa hakika tumekumakinisheni katika ardhi. Waja'alna lakum fiha ma'aisha, tukajalia uwezekano wa maisha, uhai upo kwenye hiyo ardhi tu peke yake. Qalilan ma tashkurun, hiyo ni neema kubwa Muumba aliyowafanyia viumbe wake, lakini shukurani yenu ndogo. Nyinyi mlioneemeshwa, shukurani yenu ndogo. Walaqad khalaqnakum, na kwa hakika tuliwaumba, yani tunaambiwa sisi binadamu. Thumma sawwarnakum, alafu tukakupeni shape, sura. Kuumba ni kitu kimoja na taswir ni kitu kingine, nadhani mnafahamu hivyo. Thumma qulna lilmalaikati isjudu li Adam, alafu tukawaamrisha malaika baada ya nyinyi kuwaumba na kuwapa sura, tukawaamrisha malaika usjudu li Adam, msujudieni Adam. Fasajadu, malaika walitii agizo hilo wakasujudi.
Illa iblisa, isipokuwa kuna kiumbe mmoja kakataa, Iblis. Lam yakun minasajidin, hakuwa miongoni mwa wenye kusujudi, peke yake yeye ndo kagoma. Qala, aliyetoa agizo Allah akamuuliza, ma mana'aka alla tasjuda idh amartuki, wewe kilichokuzuia kusujudi wakati nimeshatoa agizo kitu gani? Qala, Iblisi akatoa sababu yake kwa nini hakusujudi. Akasema, ana khairu minhu, mimi ni mtukufu zaidi, ni bora zaidi kuliko huyo unayeniamrisha nimsujudie. Sijida yenyewe sio ya kumwabudu, ni salute, ni kumpa heshima. Sasa kwa vigezo vyake Iblisi anasema, badala ya yeye kuniheshimu mimi unaniamrisha mimi nimheshimu yeye. Heshima iko wapi hapo? Ana khairu minhu, mimi bora zaidi kuliko yeye. Kwa hiyo mimi bora zaidi ndo nipewe heshima, sio mimi nimpe heshima. Na vigezo vya ubora wake kaviona hapa. Khalaqtani min narin, mimi umeniumba kwa moto. Wa khalaqtahu min tin, huyu umemuumba kwa dongo. Yeye akaona moto mtukufu zaidi kuliko udongo. Qala, Allah akamwambia, fahbit minha, basi ondoka kwenye eneo hili. Eneo hili hawakai viumbe wahuni waasi kama wewe. Fa innaka rajim, wewe una laana ya Allah. Fahbit minha, ondoka, teremka kutoka kwenye eneo hili. Fama yakunu laka an tatakabbara fiha, kwenye eneo hili hupaswi kuwa na kibri. Kwenye eneo hili wanaoishi kwenye eneo hili hawapaswi kuwa na tabia ya kibri. Fama yakunu laka, hupaswi, si haki yako, hustahiki, an tatakabbara fiha, kuwa na tabia ya kibri kwenye eneo hili. Eneo hili wanakaa viumbe wenye adabu zao, watiifu, agizo linatoka wanatekeleza. Fakhruj, kwa hivyo toka mara moja. Innaka minasaghirin, wewe ni katika waliodogoshwa. Kama ulikuwa unaheshimiwa, heshima yako imeshuka kuanzia sasa. Qala, akasema Iblis, anzirni ila yaumi yubathun, nipe muda mrefu niishi mpaka siku watakayofufuliwa. Alikuwa ana elimu ya kutosha, anajua mwenendo mzima wa ulimwengu. Dunia ni ya muda, itatoweka, kuna siku ya kufufuliwa, alafu kuna malipo. Yote alikuwa anayajua Ibilisi. Kwa hiyo kwa sababu ya laana, kuambiwa eneo hili toka, nimekukasirikia, sina radhi na wewe, akaomba qala anzirni ila yaumi yubathun, akasema naomba unipe muda niwepo niendelee kuishi mpaka siku ambayo binadamu watafufuliwa. Qala innaka minal munzarin, Allah akamwambia umepata, utapewa muda wa kutosha. Qala, akasema Ibilisi, sababu ya kuomba kwake muda na kupewa huo muda, sasa ndo akatoa sababu kwa nini kaomba muda. Qala, akasema fabima aghwaitani, kwa sababu mimi ushanihukumu kupotoka, ushanihukumu ubaya, la aqudanna lahum sirataka almustaqim, hawa uliowatukuza unaolazimisha mimi niwape heshima, ninaenda kuwakalia katikati ya njia yako iliyonyooka. Hawawezi kufikia ufaulu uliowapangia hawa, yani wao wawe na raha, mimi niadhibike, na kwenda kublock njia yako iliyonyooka. Thumma, kesha, la atiyannahum min baini aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim wala tajidu aktharahum shakirin. Nikifika huko na anajua huko alikoambiwa ashuke aende akaishi, ndiko ambako na hawa watakwenda kuishi. Kwa hiyo kaahidi, kama hawa ndo wametukuzwa kuliko mimi, nitakwenda kukuonyesha kwamba hawana utukufu mbele yangu. Thumma la atiyannahum, nitawaendea, Min baini aidihim, mbele yao, wa min khalfihim, na nyuma yao. Uko wanakoelekea kwenye njia iliyonyooka, mbele watanikuta mimi nipo nimesimama. Wakiona udhia kuniona, wakigeuka nyuma kutafuta usawa, nyuma yao nitakuwa nipo, watanikuta tu. Wakisema waelekee upande wa kulia, kuliani nitakuwa nipo. Wakielekea kushoto, kushoto nipo. Yani ninaenda kuwazunguka, hawatoboi. Si umewatukuza hawa kuliko mimi? Nitakuthibitishia hawana utukufu hawa. Naenda kuwapotosha wote. Wala tajidu aktharahum shakirin, hutowakuta wenye shukurani miongoni mwao walio wengi. Walio wengi watakuwa hawakushukuru. Wachache utakaowalinda mwenyewe watanishinda, lakini nitajizolea wengi tu. Nitakuthibitishia hawa hawana utukufu mbele yangu. Huu ni mtihani mkubwa Allah ametusomea baina ya Adam baba yetu na Iblis alayhi laanatullahi. Kwa hiyo tukiondokea kwenye aya ya 10 hapo, Allah anasema walaqad khalaqnakum thumma sawwarnakum, kwa hakika tulikuumbeni nyinyi wanadamu, kisha tukakupeni sura mkawa hivyo mnavyojiona. Thumma qulna lilmalaikati, alafu tukawaagiza malaika, usjudu li Adam, kwambia mpeni sijida Adam. Tulisoma habari hii kwa urefu kuanzia aya ya 30 sura ya pili, Suratul Baqara. Kama huwa tunatalii talii, turudie huko tutakuta jinsi ilivyokuwa. Kihistoria wanatuambia wanawachuoni, Allah aliumba ulimwengu, mbingu na alivyotaka kuviweka mbinguni, akaumba na ardhi na alivyotaka kuviweka hapa ardhini, na vinginevyo baina ya mbingu na ardhi. Vingine tunavijua japokuwa kithiori, theoretically, na vingine hatuvijui, hata theory yake hatuna, lakini vipo. Ardhini wakawekwa majini kuwa ndio makhalifa. Majini waliumbwa kabla yetu, hata huyu Ibilisi ni katika kizazi cha hao majini. Lakini kwa sababu ya tabia zao mbaya walifanya ufisadi sana majini katika hii ardhi ambayo wao wakati huo ndo walikuwa makhalifa wa ardhini. Kwa sababu ya uharibifu mkubwa waliofanya, Allah akawaangamiza wote. Katika kizazi hicho aliyebakia ndo huyu Ibilisi. Hadithi yake ni ndefu, imesimuliwa katika vitabu mbalimbali, lakini ala kulli hali aliondoka katika ardhi hii na akenda akaishi huko mbinguni. Ndo sababu ya kuwekwa na malaika kwa muda mrefu. Maisha yake yalikuwa ni kama maisha ya malaika. Malaika hawali, hawanywi, hawana jinsia kama wako madume na majike. Wao kazi yao ni ibada tu, na huwa hawazaliwi malaika. Allah huumba tu kila mmoja, akiumba kisha kuwa tayari anapewa majukumu yake. Lakini jini huyu Iblis aliishi kwenye ulimwengu huo, akawa anayafanya wanayoyafanya malaika katika masala ya ibadati. Alikuwa ni mtaabadi mzuri, lakini tabia ya kimaumbile tunajua masala ya urithi, heredity kibiolojia. Ana element za urithi kutoka kwa wazazi wake. Kuna siri zilikuwa zimefichikana kwenye nafsi yake, hata malaika hawazijui, lakini Allah aliyemuumba anazijua. Hizi tabia za kibri, ujuba, sumha, riyaa, alikuwa anajivuna sana, pamoja na kwamba anafanya ibada ipasavyo, lakini moyo wake ulikuwa mbaya. Vitu vilivyoko moyoni hana wa kumthibitishia au kumdhihirishia. Yeye alikuwa anafanya ibada zake, lakini alivyokuwa anajivuna Ibilisi, Mentality aliyokuwa nayo alikuwa anaona kama Allah ni mfalme, basi mimi kwa hadhi yangu na cheo changu nitakuwa kama ndo waziri wake mkuu. Kwa cheo baada ya Allah nitakuwa mimi hapa, alivyokuwa anajiona. Lakini kwa sababu hana wa kumpa hiyo siri yake, ikabaki kuwa ni siri, malaika pia hawaijui, wanamuona anafanya ibada zake vizuri tu. Allah anayajua mengi ya ghaibu. Alipotaka kufichua ya kuyafichua, ndo akawaambia malaika wote mbinguni, kama ilivyo katika sura ya 15 Suratul Hijri. Allah amesema, walaqad khalaqna al-insana min salsalin min hama'in masnuni, kwa hakika nimewaumba wanadamu kutokana na udongo uliokauka, kutokana na tope zilizovunda. Waljanna khalaqnahu min qablu, na majini niliwaumba kabla ya wanadamu. Kwa hiyo majini waliumbwa mwanzo, walipofanyika destruction ndo wakatoweka. Min nari samumi, majini niliwaumba kutokana na fire flame, moto ule wa kuwaka. Wa idh qala rabbuka lilmalaika, kumbuka ewe mtume Mola wako alipowaambia malaika, inni khaliqun basharan min salsalin min hama'in masnun, mimi nimeamua kuumba kiumbe mwingine mpya, mwanadamu, na nitamuumba kutokana na udongo huu unaotokana na tope zilizovunda. Inasemekana umbile la baba yetu Adam linatokana na udongo ambao ulikuja kuchukuliwa kwenye ardhi hii. Lugha ya huo udongo kwenye Qur'ani imezungumzwa kwa majina tofauti tofauti, kama hiyo hamai, salsali, tini, turab. Ni aina za udongo unaokuwa kwenye hali tofauti tofauti. Turabu unakuwa udongo mkavu, halafu tini inakuwa ni udongo maji uliotiwa maji kwa kama tope. Hamai ni ule udongo wa maji ambao umekaa mahala siku nyingi mpaka ukavunda, ukasikia hata na harufu yake imetaghayar. Salsal unakuwa umekauka baada ya kuvunda. Yaani ni stage tofauti tofauti, huo udongo ulipita hatua baada ya hatua, mpaka tena alipotaka mwenyewe Allah, hatua ya mwisho ndo udongo huo ukaambiwa kun Adama fakana, kuwa kiumbe Adam, akawa baba yetu Adam. Yeye hakuzaliwa na mama wala hana sababu ya baba, kaumbwa hivi hivi na Allah subhanahu wa ta'ala. Kaumbwa mtu mzima tayari na akili yake na kila kitu. Kutokana na yeye ndo akaumbwa mkewe. Kutokana na hao wawili ndo pakaanza sasa reproduction, wakazaliana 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 mpaka na sisi ndo tumezaliwa, tupo na sisi tunazaa na tunawazaa watazaa, mpaka ifike siku aliyotaka Allah ya Kiyama. Kwa hiyo lugha aliyoitumia hapa, nimewaumba wanadamu kwa dongo. Initially ilikuwa ni udongo kweli, ukaumbwa huyo Adam, wengine wote wakatokana na huyu wa kwanza, kama anavyosema ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidatin, enyi wanadamu, enyi watu, mcheni Mola wenu ambaye nyote nyinyi amekuumbeni kutokana na mtu mmoja. Kwa hiyo sote ni descendants ya Adam alayhi salam. Kwa hiyo nimewaumba wanadamu kutokana na udongo uliovunda, na malaika wakaambiwa, mimi ninaumba mwanadamu kutokana na udongo uliokauka baada ya tope zilizovunda. Fa idha sawaituhu, nikishamkamilisha akawa kiumbe hai, wanafakhtu fihi min ruhi, nikapulizia kwenye mtu huyo au kiumbe huyo roho yangu, atakuwa ni kiumbe hai.
Faqau lahu sajidin, nyote nataka mumpe heshima. Sababu ya kupewa heshima ndo tumeisoma kwenye Suratul Baqara. Walifanyiwa mtihani malaika na Adam, malaika wakafeli mtihani huo, Adam akafaulu. Kwa sababu Adam kafaulu huo mtihani, malaika akamwambia basi huyu msomi juu yenu, anayajua ambayo nyinyi hamuyajui, mpeni heshima. Na tulisema hapa kwa urefu sana, kasema hii iko physically inatokea. Mnaweza kuwa katika mazingira ya kazi, wewe ushafanya kazi ofisini miaka kadhaa mpaka ushakuwa mtu mzima, unaelekea katika umri wa kustafu, lakini akaja dogo tu mmoja katoka kusoma Ulaya, mkaambiwa bosi wenu, wazee wa miaka 40 50, mnakuja kuongozwa na mtu kijana mwenye umri wa miaka 28 30, alafu mnakasirika, inakuwaje awe huyu? Asiwe huyu vipi? Huyu anayoyafahamu nyinyi hamyafahamu, uwezo wake kwenye eneo hili huyu mkubwa. Kwa hiyo na Adam kafanyiwa mtihani, malaika wakashindwa suluhisho la mtihani huo, Adam ndo kapasi. Akawa Adam ni kama Twitter, anawapa tuition malaika. Kwenye huo mtihani malaika waliambiwa niambieni majina tu ya hivi vitu, wakashindwa kujua majina ya vitu. Adam kawaambia majina na matumizi ya hivyo vitu, hichi ni kitu fulani, kazi yake hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo elimu ya mambo walioulizwa malaika, Adam alikuwa ni mweledi zaidi. Malaika hawakuwa na weledi kwenye elimu hiyo, ndo wakaambiwa basi mpeni heshima. Wakatoa heshima, sema tumekubali. Ila Iblisa lam yakun minas sajidin, isipokuwa Ibilisi tu yeye mmoja kagoma. Unaweza ukajiuliza, kwani Ibilisi alikuwa malaika? Hapana, Ibilisi kana minal jinni, alikuwa ni katika majini. Fafasaka an amri rabbihi, lakini yeye kosa lake kaasi, kapinga tu amri ya Mola wake. Allah katoa agizo kwenye audience waliokuwepo. Sasa kwa sababu majority ni malaika, ndo akaambiwa enyi malaika fanyeni hivi. Lakini amri ile na yeye ilikuwa inamuhusu, na kuonyesha amri inamuhusu. Allah hakumchukulia hatua baada ya kugoma kwake tu, kamuuliza maswali, na kila kinapozungumzwa kisa hichi Allah anasema alimuuliza, kilichokuzuia wewe kutekeleza agizo langu kipi? Na kila alipoulizwa katoa jawabu za shombo za ufedhuli, kuonyesha kukosea kwake si kwa bahati mbaya, ni kwa makusudi, kajipanga haswa, hilo mie sifanyi. Kwa alipoulizwa, ya Iblis, malaka